Ni siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2025. Draw ya michuano ya mchujo kutafuta nafasi ya kufuzu raundi ya 16 bora ama raundi ya muondoano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imefanyika leo saa 8 mchana katika taifa la Uswizi, makao makuu ya soka barani Ulaya. Ni draw ambayo mwisho wa siku itabaini timu nane ambazo zitaungana na nane za kwanza kushiriki raundi hiyo ya mchujo. Kwa haraka haraka tuangalie timu ambazo zitapambana kwenye michuano hiyo. Brest ya Ufaransa itakabana koo na vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain, kumaanisha kwamba hakukuwa na mfumo wa kutenganisha timu kutoka taifa moja, tofauti na ilivyokuwa katika mifumo ya hapo awali katika UEFA Champions League. Vilevile Club Brugge ya Ubelgiji imepenya licha ya kupoteza mechi ya mwisho na Man City, itaanza nyumbani dhidi ya Atalanta ya Italia, huko mechi zaidi ya mechi wakiwakutanisha mabingwa mwaka 2023 Manchester City dhidi ya washikilizi wa taji Los Blancos, yani Real Madrid. Alafu Juventus ya Italia itakabana koo na PSV Eindhoven kutoka taifa la Uholanzi, huko AS Monaco ikialika klabu ya Benfica kutoka taifa la Ureno. Sporting ya Ureno vilevile itakabana koo na Borussia Dortmund. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wataanza ugenini dhidi ya Celtic ya Uskoti, huku Feyenoord ya Uholanzi ikigaragazana na klabu ya AC Milan. Kumbuka hizi ni mechi ambazo zitachezwa kuanzia tarehe 11 mwezi huu Februari ili kutafuta timu nane. Watacheza nyumbani na ugenini. Timu ya kwanza itacheza nyumbani mechi ya kwanza, kisha mechi ya marudiano itacheza ugenini. Kabla ya draw ya raundi ya 16 bora kufanyika tarehe 21 mwezi Februari, ndio draw ambayo itazihusisha zile timu nane. Nazungumzia kina Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid, timu kama vile kina Aston Villa kujua mbivu na mbichi, michuano hiyo ikitarajiwa raundi ya 16 bora kuchezwa kuanzia tarehe 4 mwezi Machi. Badala ya kuwa na draw kadhaa kama tulivyoshuhudia katika awamu za nyuma za UEFA Champions League, kutakuwa na draw moja tu. Draw itakayofanyika tarehe 21 mwezi Februari itakuwa inabaini raundi ya 16 bora, robo fainali, nusu fainali na mwisho wa siku nani ataelekea fainali ambayo itaandaliwa katika uwanja wa Allianz Arena jijini Munich katika taifa la Ujerumani. Hebu tuangalie barabara ya kuelekea fainali iko vipi. Timu ambayo itaandikisha ushindi kati ya Brest na Paris Saint-Germain mchujo huenda ikapambana na aidha Liverpool au Barcelona waliomaliza kwenye nafasi mbili za kwanza. Vilevile upande mwingine sio wao pekee, bali Monaco na Benfica, mshindi pia huenda akapambana na aidha Barcelona ama Liverpool. Upande mwingine Club Brugge na Atalanta, atakayeshinda mechi hiyo huenda akabana koo na Lille ya Ufaransa au Aston Villa ya Uingereza, na vilevile Sporting na Dortmund pia, mshindi kati ya Borussia Dortmund na Sporting Lisbon atakabana koo na aidha Aston Villa ama Lille ya Ufaransa. Celtic na Bayern Munich, mshindi atakabana koo na aidha Bayer Leverkusen ama Atletico Madrid, na vilevile mshindi wa mechi kati ya Man City na Real Madrid atapambana na Atletico Madrid ama Bayer Leverkusen. Juventus na PSV, atakayepenya hapo basi huenda akapambana na aidha Arsenal ama Inter Milan. Vilevile mshindi wa mechi kati ya Feyenoord na Milan pia huenda akapambana na Inter ama Arsenal. Draw ya michuano ya mchujo pia ya ligi ya Europa imefanyika leo saa 9 mchana kufuatia draw ya mchujo ya UEFA Champions League, na hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo. Ferencvaros huenda ikapambana ama itapambana na Viktoria Plzen, huko FC Porto ya Ureno ikikabana koo na AS Roma. AZ Alkmaar itamenyana na Galatasaray, vigogo kutoka taifa la Uturuki. Real Sociedad watakuwa ugenini kucheza dhidi ya Midtjylland, nayo Union St Gilloise wataialika Ajax ya Uholanzi, huko PAOK ikikabana koo na FC Bucharest ambayo ilitandikwa jana na Manchester United. Nayo Twente itagaragazana na Bodo Glimt, huko Fenerbahce ikicheza dhidi ya klabu ya Anderlecht. Hiyo jana tulishuhudia timu za Uingereza zikishamiri katika mechi za mwisho awamu ya kwanza ya ligi ya Europa. Manchester United wakiwa ugenini Romania walipata ushindi mbili kavu dhidi ya klabu ya Steaua Bucharest, huku mabao ya Red Devils yakifungwa na Diogo Dalot pamoja na Kobbie Mainoo, kumaanisha kwamba Red Devils ndiyo timu pekee katika awamu ya kwanza imefuzu raundi ya 16 bora bila kupoteza mechi hata moja, wanamaliza kwenye nafasi ya tatu.
Na klabu ya Spurs ikiwa nyumbani dhidi ya Elfsborg ya Uswidi pia iliandikisha ushindi wa tatu kavu. Kinda Mikey Moore akiwa na miaka 17 na siku 172 aliandikisha historia kuwa mchezaji na umri mdogo zaidi kwa kufunga bao katika historia ya mashindano ya bara Ulaya. Timu hizi mbili, Red Devils nafasi ya tatu, Spurs kwenye nafasi ya nne, inamaanisha kwamba hawatapatana tena hadi ifikapo fainali kama watafika katika awamu ya mwisho. Fainali ikiandaliwa katika jiji la Bilbao katika taifa la Uhispania. Bila shaka, hebu tuangalie safari inakuwa vipi kwa timu hizi mbili za ligi kuu ya soka nchini England. Ni kwamba ukiangalia jinsi draw itakavyokuwa ambayo itafanyika raundi ya 16 bora, United ama Spurs huenda wakapambana na washindi wa mechi ya AZ Alkmaar ama Midtjylland ya taifa la Denmark au Real Sociedad kutoka taifa la Uhispania pamoja na Galatasaray. Kwa hiyo washindi wa mechi hizi huenda wakakabana kona aidha Spurs ama Red Devils. Michuano raundi ya 16 bora itachezwa kuanzia tarehe 6 mwezi Machi mwaka huu. Na hivi sasa hebu tuangalie soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo. Taarifa kubwa bila shaka inazungumziwa kote ni kuhusiana na mshambuliaji wa Colombia Jhon Duran, umri wa miaka 21, ambaye anatoka England kuhamia Saudia kujiunga na klabu ya Al Nassr kwa takriban euro milioni 77 kutoka klabu ya Aston Villa. Mengi yamezungumzwa, kwa nini mchezaji aliye na umri mdogo, mchezaji ambaye anaonyesha kipaji katika soka saa msimu huu anaamua kuchukua hatua hiyo, na sababu ni moja tu, ni kutokana na hela ambazo atakuwa akilipwa. Kumbuka kumekuwa na ushindani. Al Nassr walikuwa wanawinda wachezaji wawili, aidha Jhon Duran ama Victor Boniface, mshambuliaji wa Super Eagles miaka 24 kutoka klabu ya Bayer Leverkusen nchini Ujerumani, lakini mwisho wakaamua kwamba watamsajili Jhon Duran. Inaaminika kwamba anaongezewa mshahara asilimia 1,000 kutokana na mshahara ambao analipwa hivi sasa katika klabu ya Aston Villa. Jhon Duran katika klabu ya Al Nassr atakuwa akipokea takriban euro milioni 20 kila mwaka. Tukipiga hesabu kwa hela za Kenya ni takriban shilingi bilioni 2.6, kumaanisha kwamba ni hatua kubwa sana. Ataandikisha historia kuwa mchezaji kutoka taifa la Colombia ambaye analipwa hela nyingi tangu James Rodriguez miaka ya nyuma. Ni mchezaji ambaye alitia fora sana, nahodha wa Colombia wakati mmoja akichezea klabu ya Real Madrid. Tunasubiri sana kuona uhamisho huu ukitikisa ulimwengu wa soka kutoka EPL hadi Saudia kwa mchezaji kama Jhon Duran, na pia itafungua njia kwa wachezaji wengine walio na umri mdogo kufanya maamuzi kama hayo. Tukiingia Uhispania, katika klabu ya Barcelona ni kwamba kiungo wa Uhispania Pedri Gonzalez, umri wa miaka 22, ameongeza mkataba na klabu hiyo miaka 5 hadi mwaka 2030, na kuna kipengee ama unaweza sema release clause yake. Inasemekana kuna timu yote ambayo itaka kumsajili basi italazimika kulipa takriban euro bilioni 1 ili kumwondoa. Vilevile kuna kipengee ambacho hakimruhusu kujiunga na timu yote katika taifa la Saudia, ambao bila shaka wamekuwa tishio kwa soka barani Ulaya. Kumbuka hivi majuzi tayari mlinzi wa timu ya taifa ya Uruguay Ronald Araujo aliongeza mkataba Barcelona hadi mwaka 2031. Tukisonga mbele ni kwamba kiungo wa Uholanzi Xavi Simons miaka 21 ameamua kwamba atafanya rasmi ama ameshafanya rasmi usajili wake kujiunga na klabu ya RB Leipzig kutoka Paris Saint-Germain nchini Ufaransa kwa takriban euro milioni 81. Kumbuka ameichezea klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani kwa mkopo kwa takriban miezi 18. Hivi sasa Galatasaray, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki, wanammezea mate mshambuliaji wa Uhispania Alvaro Morata miaka 32, ameichezea klabu ya AC Milan miezi 6 tu tangu kutoka klabu ya Atletico Madrid nchini Uhispania, wakiwa na lengo la kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi. Baada ya kumwachilia mchezaji wa Brazil Neymar Jr kurejea kwao kujiunga na klabu ya Santos, klabu ya Al Hilal hivi sasa inapanga kumsajili winga wa Brazil Rodrigo Silva da Goes miaka 24 kutoka klabu ya Real Madrid nchini Uhispania. Vilevile Al Ahli pia inammezea mate winga mwingine wa Brazil ambaye ni Vinicius Junior kutoka klabu ya Real Madrid, ingawa kocha Carlo Ancelotti amesema kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanasalia katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Marco Asensio ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Uhispania Anayechezea klabu ya Paris Saint-Germain amekuwa akiwindwa hivi sasa na Unai Emery na klabu ya Aston Villa kwa lengo la kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi, na vile vile bado wanammezea mate Joao Felix ambaye ni kiungo wa Ureno anayechezea klabu ya Chelsea, wakiwa na nia ya kuwasajili wachezaji wote wawili. Tukitua darajani ni kwamba klabu ya Chelsea inapanga kumsajili kipa wa timu ya taifa ya Uswizi Gregor Kobel, miaka 27, kutoka klabu ya Borussia Dortmund, maana kumekuwa na hali ya utepetevu ama wasiwasi katika safu ya ulinda lango darajani Stamford Bridge. Mwisho wa makala leo.